Mtazamaji wa TAKUKURU TV, karibu uendelee kujifunza mambo mbalimbali katika maadhimisho ya wiki ya sheria, ikiwa leo ni siku ya 5 tangu kuanza kwa maadhimisho haya. Leo Januari 27 mwaka 2022, Jaji Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma ametembelea mabanda ya maonesho katika viwanja vya Mwalimu Nyerere jijini Dodoma maarufu kama Nyerere Square na kupata maelezo kutoka kwa washiriki ambao ni wadau wa mahakama wanaoshiriki katika maadhimisho haya.
Bahati ya kutembelea mabanda ya maonyesho katika wiki hii muhimu sana, wiki ya sheria. Na kama mnavyofahamu, kauli mbiu ni mapinduzi ya nne ya viwanda na safari ya zama za mahakama kuelekea mahakama mtandao. Sasa kitu kimoja ambacho nimejifunza katika mabanda yote haya, taasisi zinazotoa haki au zilizo katika mnyororo wa kisheria zinafanya kazi kubwa sana sana sana, na kuna nyaraka nyingi sana ambazo zinaonyesha kazi mbalimbali ambazo zinazofanywa. Sasa na mabanda mengi yamefunga vile vile, yanaonyesha kwamba wanatumia TEHAMA katika shughuli zao za kila siku za utoaji wa haki. Sasa changamoto ambayo nimeiona, ambayo ndio kazi ya safari ya kwenda zama za mapinduzi ya nne ya viwanda, hii mifumo haiongei. Kila mfumo umesimama peke yake. Unakuta mahakama wana mifumo mizuri sana ya TEHAMA, wanatoa huduma kwa kutumia TEHAMA. Ukienda Wizara ya Ardhi nao wana mifumo, kila mmoja ana mifumo, lakini hii mifumo haizungumzi kwa manufaa ya mwananchi. Kwa hiyo nadhani kwa miaka 4 ijayo, kabla hatujamaliza robo ya kwanza ya karne ya 21, ni wakati wa kufanya mifumo yetu izungumze. Kwa mfano, mfumo katika Wizara ya Ardhi, mfumo wa taarifa, unakuta unatumika zaidi kurahisisha kazi za wizara. Kwa mfano, mfumo wa Wizara ya Ardhi inatumika zaidi katika kuwasaidia kutoa huduma. Lakini ukiangalia nchi nyingine ambazo zina mifumo ya ardhi, ile mifumo inatakiwa kuwasaidia wananchi. Kwa mfano, mwekezaji anataka kujua taarifa ya ardhi iliyoko Kigoma, ye yuko Dar es Salaam. Kwa hiyo mifumo ile inatakiwa impe taarifa zote bila kuwa na haja ya kuja kwenye ofisi. Nchi ya Kenya wana mfumo mzuri sana unaitwa Ardhi Sasa, ambao hawatumii mifumo yao ya ardhi kwa ajili ya kukusanya tu pango, lakini wanatumia ile mifumo katika kurahisisha utoaji wa huduma. Na kesi nyingi ambazo sisi tunapokea mahakamani kuhusu masuala ya ardhi zinatakiwa ziwe zimetatuliwa na kamishna wa ardhi, sio kuja mahakamani. Unakuta wananchi wanakuja mahakamani, kila mmoja wao anasema ana haki kwenye kipande cha ardhi. Sasa mwenye taarifa hizo ni kamishna wa ardhi. Kwa nini asiwe na mfumo ambao unamaliza hizo changamoto na kuzileta mahakamani, alafu mahakama ndio itoe amri kwamba hii ardhi ya nani? Kwa hiyo hii mifumo ni mizuri, lakini lazima tupige hatua ya mbele zaidi, izungumze, isaidie uchumi na isaidie wananchi waweze kupata huduma huko waliko. Kwa hiyo hilo jambo moja nadhani ndio uwe mtihani kwetu kwa huu miaka 5 ijayo.
Kati ya mabanda aliyotembelea Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania ni banda la TAKUKURU, ambapo amepata maelezo kuhusu namna TAKUKURU inavyofanya kazi na sababu za kushiriki maonesho hayo kama mmoja wa wadau wa mahakama.
Karibu Mheshimiwa Jaji Mkuu katika banda la Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ni taasisi ya kiserikali inayofanya kazi chini ya Sheria ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Taasisi yetu ina majukumu makubwa matatu katika Ile TAKUKURU zuia na pambana na rushwa. Kwa hiyo tuna kazi mojawapo ni kuzuia rushwa, ambapo tunafanya tafiti mbalimbali, tunafanya ufuatiliaji wa fedha za umma zinazopelekwa katika miradi ya maendeleo, na tukisha baini mianya ya rushwa tunaishauri serikali au mamlaka husika hatua za kuchukua kuziba hiyo mianya. Katika kuelimisha, tunatoa elimu ya rushwa kwa wananchi kupitia njia mbalimbali. Tuna vipindi vya redio na TV, tunashiriki katika maonesho kama hapa tumesogeza huduma karibu kwa mwananchi, lakini pia tuna machapisho mbalimbali, tuna klabu za wapinga rushwa kuanzia shule za msingi mpaka sekondari, lakini pia tunashirikisha hata wale vijana walio nje ya mfumo wa elimu. Na katika kupambana ndio pale tunapochunguza taarifa za rushwa na tukithibitisha, basi tunazileta katika muhimili mwingine wa mahakama ili haki iweze kutendeka. Lakini pia TAKUKURU tumeamua kwenda kidijitali zaidi katika kusogeza huduma kwa wananchi. Tunapatikana katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, lakini pia tuko YouTube. Ukipata muda unaweza ukasubscribe katika chaneli yetu ukaendelea kujifunza mambo mbalimbali kuhusu rushwa, na kuna vipindi tumerusha vya wiki ya sheria. Lakini pia tuna TAKUKURU app inayopatikana katika simu za mkononi, unaweza ukadownload na ukapata taarifa kuhusu rushwa au ukatoa taarifa za rushwa. Na pia tuna namba yetu ya bure 113. TAKUKURU tumeshiriki katika wiki ya sheria kwa sababu na sisi ni wadau katika mnyororo wa haki jinai. Karibu sana mheshimiwa, tuna zawadi ndogo kwa ajili yako. Tuna filamu yetu ya bahasha inayoelezea chanzo cha rushwa na athari zake kuanzia ngazi ya chini ya familia. Ukipata muda utaiangalia, lakini pia ipo Netflix sasa hivi, mtu yoyote duniani anaweza akaiangalia.
Nashukuru sana.
Na pia hiyo bana ya kwenye gari itasaidia unapoiweka kwenye gari kuelimisha pia mwananchi ambaye anakuwa nyuma yako, anapata taarifa jinsi ya kuifikia TAKUKURU. Karibu sana mheshimiwa.
Nashukuru sana. Nawashukuru sana. Nawashukuru sana.
Asante sana mheshimiwa.
Sisi mahakama ni wadau na tumekuwa tumefaidika sana na huduma zenu hasa za kuiangalia taasisi yetu, muhimili wetu na kuangalia maeneo ambayo yana viashiria au mianya ambayo mmekuwa mkitusaidia tumeweza kuyaziba. Nawashukuru sana, kazi njema.
Asante sana mheshimiwa.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, mpaka hapo hatuna la ziada. Tunakusihi uendelee kuwa nasi kwa kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.